Kama unavyofahamu bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunakumbushana kila siku.
Mm. Of course, yeah.
Every day tuendelee kukumbushana. Hii ni Ramadhan na good news ni kwamba pia ni Kwaresma.
Mm.
Ehe, kwa hivyo hichi ni kipindi cha kuvuna.
Mm. Yaani hii inaitwa uchomoki. Kikimbilia huku dini hii imebana. Kimbilia huku kumebana.
Of course.
Sasa wewe utatuambia uko dini gani? Yale yale ya wabio. Angekuwepo hapa angeshalipuka. Ni mimi nimesema nishambuliwe. Jamani.
Mnapenda kweli kunishambulia? Mnapenda kweli kuni
Mimi sijui nini. Mnataka niseme wani wataki. Jamani wabio ni nini? Relax. Relax man.
Haki ya Mungu. And so as I was saying, hii ni kipindi cha wewe kuvuna yale mema.
Mm. Yeah.
Haijalishi kama ni Muislamu ama ni Mkristo.
Mm.
Wote tunakutana katika ibada.
Mm.
Sijui unaelewa.
Mwezi wa kurekebisha pale ulipokosea.
Kila mwezi wa kurekebisha pale ambapo tumekosea, mwezi wa kurudi nyuma na kutafakari nini cha kufanya.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Siku zote wanasema ukiwa na Mungu basi mambo yako yatakuwa pia nayo yananyoka kidunia.
Of course, yeah. Mm, kabisa.
Lakini unavyozidi kujiweka mbali na kuzidi kufanya yale ambayo hayapendezi, basi hata kikawaida tu katika maisha ya kawaida utakuwa ni mtu ambaye ni wa vita, ni mtu ambaye hautuletei sisi amani, ni mtu ambaye yani unaleta kero tu katika jamii.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So make sure tunaitumia mwezi huu vizuri, na mwezi unaenda haraka.
Yeah, kabisa. Mm. Vitu vinakimbia.
Leo chungu cha 17, chungu cha 16, sorry, 16.
Vitu vinakimbia. Eh.
Kuna ambao ni 17 ambao walianza tarehe 1.
Ambao walianza Jumamosi. Mm.
Ehe. Kwa hivyo yes, anyways, hiyo ndo Kaa Kijanja ya leo. Madini ndo hayo, na tunaendelea kukumbushana juu ya Ramadhani. Kama kuna lolote, just drop your comment kupitia YouTube channel ya Wasafi Media, we are live, lakini pia Instagram pages za Wasafi FM na Wasafi TV, drop your comment.